Viongozi tumekaa na kuandaa maboresho ya uongozi katika eneo letu, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya viongozi katika kila mtaa kutoka viongozi watano na kuwa viongozi 10 kwa upande wa kina baba na viongozi 10 kwa upande wa kina mama. Majukumu ni mengi ya kamati hizi katika mitaa yetu, ikiwepo ni pamoja na kuhakikisha tunafanya sensa kwa Waislamu tulionao katika eneo letu hili la Majengo la Kambarage na mengineyo mengi ambayo katika utaratibu wetu inakuwa ni sehemu ya mpango wa maboresho katika kuimarisha umoja na udugu wa Kiislamu katika eneo la Majengo la Kambarage. Na sensa hii itafanywa kupita nyumba hadi nyumba kwa lengo la kudhibiti hesabu ya waumini tulionao katika eneo letu, lakini ikiwa ni pamoja na kushirikiana katika shida na raha, kuhakikisha Waislamu wote kimbilio lao ni msikitini ili waweze kupata huduma iliyo sahihi. Kwa hivyo, baada ya sensa hiyo inayofanywa katika misikiti yetu, katika mitaa yetu ya eneo la Majengo na Kambarage, kinachofuatia katika maboresho ni kuhakikisha kila mtaa katika mitaa yetu ya Abubakar, Omar, Othmani na Bi Khadija, kila eneo litakuwa na ofisi yake maalum, ofisi ya Waislamu katika maeneo yetu ya eneo la Majengo na Kambarage, kwa lengo la kusogeza huduma karibu na waumini katika maeneo wanayoishi, na kuhitaji sasa Muislamu yoyote atakapopatwa na jambo lolote, basi kimbilio lake kwanza, kabla ya kuhangaika kumtafuta imamu yuko wapi, katibu yuko wapi, lazima kwanza hakikisha anafika katika ofisi iliyopo katika eneo lake, na mtajulishwa watu katika maeneo, kila mmoja atajulishwa ni mahala gani ilipo ofisi katika mtaa wake. Kwa hiyo mambo yake yote atayakimbiza pale, na wale viongozi watajua mambo hayo wapeleke mahala gani kwa muda gani. Lakini pili, tukaonelea katika harakati hizi, moja katika mambo muhimu ya kuendelea nayo kwa haraka zaidi ni pale Muislamu yoyote katika eneo la Majengo na Kambarage tumegundua kwamba kuna baadhi ya familia zingine wanapopatwa na misiba kufikia hatua kuakhirisha kuzika kwa sababu ya kukosa uwezo wa maandalizi ya ununuzi wa sanda na mengineyo. Kwa hiyo mtu anakufa saa 12 asubuhi, mnakuja kuambiwa anazikwa kesho baada ya salati la asri. Kumbe muda wote huu ni familia wajipange watapataje sanda na mengineyo. Sasa ili kuepusha mambo hayo ya kumfanya Muislamu akae zaidi ya masaa mochwari kusubiria michango ya sanda, hivi sasa Waislamu wote wanaambiwa, Waislamu wote wa eneo la Majengo na Kambarage wanaambiwa au natoa taarifa kuwaambia, likitokea tena tatizo la Muislamu mwenzetu kufariki katika eneo letu, hatua ya kwanza baada ya kupatikana taarifa hiyo ya msiba, lazima uongozi wa mtaa ufahamishwe, na uongozi wa mtaa moja kwa moja wanatakiwa waje wachukue hapa fedha itakayogharimu masuala yote ya sanda kwa ajili ya kumsiri ndugu yetu mapema. Kwa hiyo tunahitaji mambo haya yafanyike kwa ushirikiano wa pamoja. Hakuna tena sababu ya kuahirisha kuzika kwa sababu ya swala nini la sanda, ila viongozi watakuwa na jukumu baada ya Muislamu kupata na tatizo, wapeleke jambo hilo kwa kiongozi. Kiongozi atakuja hapa msikitini, atapewa fedha kwa ajili ya kuhakikisha maandalizi yanafanyika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakuna sababu ya Muislamu kunyongeka wala hakuna sababu Muislamu kujificha. Tunahitaji kila Muislamu awe huru na ajitokeze wakati viongozi wanapita mitaani, kila Muislamu awe huru na ajitokeze, wasijifiche watu majumbani.
Kwa kuona wanakuja kufuatiliwa na Waislamu wenzao. Ukijificha, maana yake ipo siku itatokea la kutokea, Waislamu watakuwa mbali, utasababisha haya ninayosema nionekane muongo, ionekane kwamba kuna watu fulani tunawapa umuhimu na watu fulani tunafanya nini, tunawapuuza. Kwa hiyo ninaomba kila Muislamu, najua suala la kumwabudu Mwenyezi Mungu na mtu kudumu katika taa ni taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na ndio kazi yetu sisi viongozi kutoa wadhi mara kwa mara, ili kila mmoja kama akijiona changamoto fulani nzito, huenda kupitia mawaidha anaweza kupata la kumsaidia na karudi katika Uislamu. Kwa hiyo tumewaambia viongozi wasimruke Muislamu yoyote, labda Muislamu mwenyewe aseme mimi naomba kwenye mambo yenu msinishirikishe. Hilo jambo tutakuwa tuna kheri nalo. Tunasema tutatoa huduma za mazishi kwa awamu ya kwanza bila kuzingatia hali ya kipato cha mtu. Labda familia yenyewe iseme bwana, marehemu aliacha sanda yake, tutakuwa tuna hiari. Lakini tunahitaji kwamba huduma, Uislamu lazima utoe huduma kwa Waislamu, lakini pia ipatikane Waislamu kuhudumia nini Uislamu. Sio linafahamika hili? Linafahamika wazee? Lengo ni kuhakikisha Uislamu unatoa huduma kwa Waislamu ili ipatikane sababu ya Waislamu kuhudumia nini Uislamu. Ni jambo rahisi sana linaeleweka. Kwa hiyo ninaomba kwa Waislamu wote wa eneo la Majengo na Kambarage wahakikishe wanazingatia sana haya ninayozungumza, na itakufikia hatua viongozi kupita katika maeneo yetu kwa ajili ya kuorodhesha majina ya waumini katika mtaa, basi wasibaki nyuma. Ukija moja kwa moja msikitini bado utaratibu huu, mimi nitakuwa sikufahamu wala naibu imamu atakuwa kufahamu, hata kama tunajuana. Aliyokuja hapa mara ni Hassan Hussein, namjua, lakini sikufahamu kwa shida zako mpaka nione kiongozi wako anakuja kwa jambo lako, tutakupokea na kufanyia utaratibu mzuri wa namna kuhakikisha tunakuhudumia kama Muislamu katika eneo letu. Tangazo jingine ni darasa. Tunawatangazia na kuwakumbusha Waislamu darasa letu la maandalizi ya mazishi na kuzika linaendelea kwa kila siku ya Jumamosi.